Mambo vipi mwana KIZURI Digital? Bwana, taarifa ambayo imetufikia pia ni kuhusiana na mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Dr. Slaa kuweza kufikishwa kizimbani akikabiliwa na shtaka moja. Sasa bwana, kubwa ni juu ya mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Willibrod Slaa mwenye umri wa miaka 76 amefikishwa bwana katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo Januari 10 mwaka huu 2025 jijini Dar es Salaam kujibu shtaka moja la kusambaza taarifa za uongo katika mtandao wa X zamani kama Twitter. Sasa kwa mujibu wa mtandao wa gazeti la kila siku la Mwananchi, mapema sana leo kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro alithibitisha kuweza kumshikilia Dr. Slaa, na taarifa za kukamatwa Dr. Slaa ziliweza kusambaa kupitia mitandao ya kijamii, ikisikika sauti ya mwanasiasa huyo akizungumza kukamatwa na jeshi la polisi na kwamba anapelekwa katika kituo cha polisi cha Mbweni jijini Dar es Salaam. Sasa Dr. Slaa aliwahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Sweden kuanzia Novemba mwaka 2017 baada ya kuteuliwa na aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli kabla ya Rais Samia Suluhu Hassan kumvua wadhifa huo mwaka 2023. Pia amewahi kuwa katibu mkuu wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema kabla kujiondoa katika chama hicho mwaka 2015. Usisahau kuweza kusubscribe kupitia YouTube yetu na usisahau kutufollow kupitia TikTok, Instagram ili uweze kuwa karibu na sisi kwa ajili ya kuweza kupata taarifa mbalimbali muhimu kwa ajili yako.